Kwanza nianze na kuwashukuru sana. Mimi sikutarajia kama mtakuja na hati hii ya pongezi. Hongereni sana kwa mawazo na mpaka kuhakikisha kabisa kwamba mnahakikisha mnanifuata mpaka kunipata. Poleni kwa usumbufu. Yalikuwepo haya mawili matatu. Mimi niseme kwa ufupi sana, na mengi tutaendelea kuzungumza kwa sababu hii ni hatua tu nimesema ya kwanza. Nimshukuru mfadhili Jambo, na nimshukuru kwa dhati kabisa. Uwanja mnavyouona, hii hati mnavyoniletea mimi, lakini kazi kubwa imefanyika, hata ikafanya kazi kubwa sana. Niwape tu hiyo mwijue. Alitoa mabulldozer yake nini, kuna vitu vingi siwezi kuvitaja hapa, lakini watu wa serikali nao nisiwe mchoyo wa fadhila kusema. Pale katibu tawala wa mkoa alikuwa anashinda pale, mwambie hii kitu, akasema ni lazima tufanye. Ni maagizo yale ya Mheshimiwa Rais, lakini ni maagizo yaliyomo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wake. Kimsingi, mwenyekiti Mzee Itendele na viongozi wote, mkoa wetu umeshuka sana kimichezo, kwa sababu tangu timu yetu hii ishuke daraja hapa katika mkoa wetu hatukuwa na jambo lolote la kutangaza mkoa wetu. Hata wananchi wetu tumekuwa wakipitwa burudani, kwa sababu mtu anapoenda kwenye kuangalia michezo ni eneo moja la utalii. Sasa wamekuwa wakipitwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sote, mimi na nyinyi na wananchi wote, kuhakikisha sasa maombi yetu na nguvu zetu na akili zetu kuhakikisha timu yetu inanyanyuka na uwanja wetu unaendelea kutumika. Mimi niwahakikishie tu jambo hili liko kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tulisema lazima tutaimarisha michezo, na hapa mlipofika nimefurahi kweli. Hata hati ina picha ya mwenyekiti wangu wa chama taifa, Mheshimiwa Rais, na ni maelekezo yake ya kuongeza kwenye ilani. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu tutakuwa pamoja, lakini mnifikishie salamu sana kwa wafadhili hao kwamba mwenyekiti anawashukuru sana. Jambo Selemani, mwambie ameshukuru sana, na niwaombe tu kwamba nitapata muda nitakuja maofisini kwenu, tutakaa vikao vyetu vya wadau wa michezo, tunaanzia wapi, tunafanya nini. Naamini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu hakuna jambo ambalo litatushinda, ili wananchi wetu wapate burudani, sio tu kwa sababu liko kwenye ilani ya uchaguzi, lakini hata ambaye hana chama kuna muda ataenda humo ataburudika, lakini bado tutapata mapato mengi. Umezungumza Mzee Itendele, serikali watapata mapato, lakini hata chama changu kitapata kidogo kitakachokuwepo. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha tunaitekeleza ilani kwa vitendo. Mimi niwahakikishie tu ushirikiano wa kutosha na ninawashukuru sana, lakini nitakuja maofisini kwenu baada ya kazi fulani zikipungua, tutaitana hapa karibuni, tusikilize maoni, ya wananchi. Tutachanganya kidogo tutakapokaa na nyinyi, baadaye tutakusanya wadau ili watoe maoni, watu wa serikali watakuwepo, wadau mbalimbali watakuwepo, kuhakikisha mkoa wetu unanyanyuka kimichezo na unatangazika.